Ni tumania kama sisi wote tuko wazima kwa siku ya leo,
It's my great hope that we are all well today,
ijapokuwa mili inaweza kuwa iko na uma,
despite having some sicknesses here and there.
lakini tunaenda kumshukuru Mungu maana anatupa pumzi ya uzima kwa siku ya leo.
We thank God for He gives us the breath of life today.
Amen, amen.
Amen.
Maana kuishi ndio kitu cha maana zaidi katika ulimwengu huu.
For living is important in this world.
Maana tunapoangaliana tunaweza kuonekana kama vile tuko sawa,
We might look as if we're well,
lakini kila mtu eko na hatua ambayo iko na uma,
but everyone has a time that they go through.
kila mtu eko na tatizo lake,
They have their own issues.
lakini katika mambo yote tunarudisha shukrani kwa Mungu wetu.
But in all things, we give back the glory to God.
Amen, amen.
Amen.
Ndiyo tuko naendelea katika mafundisho yetu ya tabia mnane ambayo iko namfanya Roho Mtakatifu kwenda mbali nasi,
We continue with our teachings of 8 things that distance the Holy Spirit from us,
ambayo tulijifunza katika vipande vyote tulitembea.
that we've been learning these all couple of weeks.
Na hii juma ilipita tulikuwa naongea juu ya kuneglige neno la Bwana.
And last week we spoke about neglecting the Word of God.
Amen, amen.
Amen.
Tukasema kama ikiwa kama tunaenda kulisahau neno la Bwana,
We said if we forget the Word of God,
hiyo imfanya Roho Mtakatifu kwenda mbali na sisi.
that distances the Holy Spirit from us.
Kumbe ikatuomba ya kama tudumu katika kujifunza neno la Bwana,
Therefore, we must continue to learn the Word of God.
kama vile mitume ambao walienda kudumu, kila wote walikuwa wanafundishwa,
As the disciples were always taught, they believed, they were baptized,
walikuwa na amini, wakabatizwa, na kitu kilikuwa nafata ni kudumu katika mafundisho.
and what followed was to dwell in those teachings.
Amen, amen.
Amen.
Kumbe mafundisho iko kitu cha maana zaidi.
So the teachings are very important.
Na kwa siku ya leo tutaenda kujifunza kitu kingine ambacho kinachomfukuza Roho Mtakatifu kuwa mbali nasi,
And today we'll learn another thing that distances the Holy Spirit from us,
ambacho kinakujaka mundia ambayo iko naonekana kwa watu wote kwa macho,
which comes in a way that it can be seen by everyone,
na munjia ingine tena mtu anaifanya bila hata yeye mwenyewe bila kutambua.
and another way that you do it without noticing.
Bwana tusaidie sana.
The Lord help us.
Yaani kitu tutaenda kujifundisha kwa siku ya leo kinaweza kumsababisha Roho Mtakatifu kuwa mbali nasi
What we'll learn today can cause the Holy Spirit to be far from us
ni kujiinua
is pride
na kujitegemea.
and depending on yourself.
Amen, amen.
Amen.
Kujiinua
Pride, exalting yourself,
na kujitegemea wewe mwenyewe.
and depending on yourself.
Tutaenda kujifunza namna gani hivi vitu viwili
We'll learn in two ways
ambayo tunatia vyote kuwa pamoja, namna gani vinamfanya Roho Mtakatifu kuwa mbali na sisi.
how these two things distance the Holy Spirit from us.
Kama tukisoma katika kitabu cha Mezali, tutasoma Mezali 16 udogo 18, Proverbs.
If we read Proverbs 16,
Watatusomea tusikie kwanza kidogo ambacho Mfalme Solomoni alisema pale.
we'll read and hear what the King Solomon said there.
Mtaweza kutusomea kwa haraka haraka kama unafika pale.
Please read for us briefly.
Sura ya 16 na udogo wa 18. Amen. Amen. Amen, amen.
Amen.
Maana kusema kujiinua
It's to say pride
kunatangulia uharibifu,
goes before destruction,
lakini unyenyekevu
but a humble heart
utangulia maendeleo.
goes before prosperity.
Amen, amen.
Amen.
Jina la Mungu wetu libarikiwe.
Praise the name of our Lord.
Kujiinua ni kitu ambacho zaidi mara mingi sisi Wakristo wengi tuko napiganisha na mara mingi hatutaweza hata kukitambua,
Pride is something that we all battle with. Sometimes we don't notice it.
ya kama roho hii ya kujiinua
That the spirit of pride
ilishaingia ndani yangu na inaanza kumhuzunisha Roho Mtakatifu na kujitenga Mbali nami.
has already entered me And it has started to grieve the Holy Spirit and distance him from me.
Mara mingi inakuwa kigumu sana kumtambua kama kweli kuna roho ambayo ya kujiinua, ya majivuno,
It's very difficult to recognize the spirit of pride
ambayo inaanza kuingia ndani yangu, ambayo inayomsababisha Roho Mtakatifu
that starts to enter in you, that causes the Holy Spirit to distance himself from us.
kwenda mbali nasi. Ni kusema kama kujivuna ama kujiinua
It's to say pride and self-exaltation.
kuna msukuma Roho Mtakatifu kwenda mbali,
It pushes the Holy Spirit far, but humility
lakini kunyenyekea kunatayarisha na chumba mahali ambapo Roho Mtakatifu atakaa.
prepares a space for the Holy Spirit to dwell in.
Sijua kama unanisikia vizuri.
I don't know if you understand.
Kujiinua kuna msukuma Roho Mtakatifu kwenda mbali nasi, lakini kujishusha kumfanya Roho Mtakatifu awe na room na mahali pa kukaa ndani yetu.
Self-exaltation, pride pushes the Holy Spirit far from us, but humility creates a room for the Holy Spirit to dwell in us.
Bwana tusaidie sana.
May the Lord help us.
Ni kusema kujiinua kunaenda kumutenga Roho Mtakatifu kuwa mbali na maisha yetu
It is to say pride, it distances the Holy Spirit from your life in various ways
katika njia tofauti ambayo tunaiweza kuifahamu na ingine ambayo tunaifanya lakini bila sisi kutambua.
that we can understand and others that we do unconsciously.
Bwana tusaidie sana.
The Lord help us.
Tutaenda kuona ni njia kani
We'll examine ways
ambayo inamfanya Roho Mtakatifu kuwa mbali nasi
that distance the Holy Spirit from us
sababu ya mtu kujiinua.
because of pride.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Marezo ambayo iko na mfanya Roho Mtakatifu awe mbali nasi sababu ya majivuno.
The reasons that distance the Holy Spirit from us because of pride, the first thing is
Kitu cha kwanza, maana majivuno inapingana na umungu.
because pride is in opposition to God.
Amen, amen.
Amen.
Inapingana na nature ya Mungu.
Is in opposition to the nature of God.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Yaani kujiinua kuko naenda kinyume na kile Mungu wetu eko.
Self-exaltation goes in opposition to what God is.
Kiko naenda kinyume na kile Roho Mtakatifu eko.
Is in opposition to what the Holy Spirit is.
Bwana tusaidie sana.
May the Lord help us.
Roho Mtakatifu eko associé na uvumilivu
The Holy Spirit is associated with humility or humbleness.
ama unyenyekevu, eko associé tena na upole.
He's associated with meekness.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Roho Mtakatifu nature yake ni unyenyekevu na upole.
The Holy Spirit's nature is humility and meekness.
Ndicho ambacho vitu vinavyomtambulisha Roho Mtakatifu.
That is the thing that identifies the Holy Spirit.
Ni kusema kama ikiwa anasema kama Roho wa Bwana eko ndani yako, lakini moyo ndani yako mna moyo wa kujiinua kuliko kumtambua yule eko ndani yako, ni kusema unaenda kinyume na kile ambaye yule eko ndani yako eko.
It is to say that if you say the Holy Spirit is in you, but in you there is the spirit of pride, instead of recognizing the one in you, you're going in opposition to what the thing that is in you is.
Maana yule eko ndani yako ni roho ya unyenyekevu na ni roho ya upole.
For the one that is in you is the spirit of humility and the spirit of meekness.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Tunapokosa upole, tunapokosa unyenyekevu, inamfanya Roho Mtakatifu kujitenga na kwenda mbali nasi.
When we lack meekness, when we lack humility, it distances the Holy Spirit from us.
Kumbe wakati unapomwamini Yesu Kristo na unapenda kuwa mfuasi wa Yesu Kristo, ujue kama mmoja katikati ya utatu aliyekuwa Roho Mtakatifu anapendezwa na mtu ambaye ni mtu ambaye iko na moyo wa unyenyekevu, ni mtu ambaye iko na moyo wa upole.
So when you believe in Jesus Christ and you want to be a follower of Christ, know that among the three was the Holy Spirit. He is pleased with someone who has a spirit of humility, one who has a spirit of meekness.
Maana ile upole na unyenyekevu unamaanisha una practice kile cha ule ambaye eko ndani yako.
Because that gentleness and humility, it means you are practicing the nature of what is in you.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Maana ni kusema ya kama hauna na upole na kama hauna na unyenyekevu, Roho Mtakatifu ana na room ndani ya maisha yako.
It is to say that if you lack gentleness and if you lack humility, the Holy Spirit doesn't have a room in your life.
Bwana tusaidie sana.
May the Lord help us.
Amen, amen.
Amen.
Unyenyekevu na upole
Gentleness and humility is the nature of our God.
ndio nature ya Mungu wetu. Amen, amen.
Amen.
Maana Biblia imetuambia kama Mungu wetu eko napinga watu ambao wanajiinua,
For the Bible says he opposes the proud,
lakini anaonesha neema yake kwa watu ambao wanajinyenyekeza.
but he shows grace to the humble.
Amen, amen.
Amen.
Ikiwa kama ukisoma Yakobo 4:6 na Petro wa kwanza 5 udogo wake 5,
If you read James 4:6 and 1 Peter 5:5,
ni kusema kama ikiwa kama Mungu wetu eko napinga watu ambao wanaojiinua, manake ni kusema Roho Mtakatifu ambaye eko katika umoja wa utatu,
it's to say for God opposes the proud, it means that the Holy Spirit, who is in the midst of the three, he himself,
na yeye pia wakati anapoona maneno yale yanafanyika ndani yako,
when he sees the things that is happening in you, he starts to distance himself from you.
anaanza kwenda mbali na wewe. Bwana tuhurumie sana.
May the Lord have mercy.
Bwana tusaidie sana.
The Lord help us.
Kuna watu ambao katikati ya kanisa beko na pretendre kuwa wavumilivu,
There are people in the church that pretend to be humble.
wana pretendre kuwa wapole,
They pretend to be gentle,
lakini hawana wapole.
but they're not gentle.
Tutaweza kuimba, tutaweza kufanya kazi ya Mungu yote, lakini mbegu ya majivuno ingali ndani yetu.
We can sing. We can do all the works of the Lord, but the fruit of pride is still in us.
Hakuna unyenyekevu.
There is no humility.
Na ndipo ambapo uko nakuta ya kama kazi tunayoifanya tunaifanya, lakini Roho Mtakatifu sio katikati yetu.
And that is when you find the work that you are doing, the Holy Spirit is not in the midst of that work.
Maana kuna wakati mwingine Roho Mtakatifu anatuomba kuachana na vitu vidogo vidogo tu
Because there are other times the Holy Spirit wants us to leave small things in his work.
ndani ya kazi yake, lakini maana uko na majivuno ndani yako, utaona ya kama mimi natosheka na kile ambacho nataka mimi nifanye.
But because of pride, you'll say, I'm content with what I'm doing.
Kwa kufanya vile inamfanya Roho Mtakatifu kwenda mbali na wewe.
In doing that, this distances the Holy Spirit from you.
Maana Roho Mtakatifu anapenda wale wote wanaomwabudu wawe watu wako na moyo wa upole na watu wako na moyo wa unyenyekevu.
Because he wants those who worship him to be those with a heart of gentleness and a heart of humility.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Tunapokosa unyenyekevu na upole, Roho Mtakatifu kwenda mbali nasi.
When we lack humility and meekness, the Holy Spirit distances himself from us.
Bwana turumie sana.
The Lord have mercy.
Amen, amen.
Amen.
Tukiwa ndani ya kanisa tukifanya vile, ni kusema tunakuwa na maisha kuwa hypocrite ndani ya kanisa la Bwana wetu.
If we are in the church, it's to say we're living a hypocritical life.
Bwana turumie sana.
The Lord have mercy.
Hallelujah.
Amen.
Maana kutambua sema niko mtu wa majivuno
For recognizing that you are a prideful person is very difficult.
kiko kitu kigumu sana. Kinaombaka paka Roho Mtakatifu akufunza. Najua kama tulisema kama mtu akiachana na maombi,
That's why we say if you leave the word, the Holy Spirit distances himself from you.
Roho Mtakatifu anaenda mbali na wewe. Maana kani? Maana maombi inatusaidia wakati tunapokaribia Mungu wetu.
Why? Because prayer, it helps us when we go before God.
Roho Mtakatifu anaanza kutufunza sisi maisha yetu,
The Holy Spirit begins to reveal to us about our lives.
kutuonesha ikiwa kama tuko natembea ndani ya mapenzi yake wala tuko mbali na mapenzi yake.
He shows us whether we're walking in his will or not, or far from his will.
Jina la Bwana wetu libarikiwe.
Praise be the name of the Lord.
Amen, amen.
Amen.
Kitu kingine ambacho kiko nafanya kujiinua
The second thing that causes pride
kunamsababisha Roho Mtakatifu kwenda mbali nasi,
and distances the Holy Spirit from us is to say that pride
manake ni kusema ya kama majivuno iko na bloquer unyenyekevu na repentance.
blocks humility and repentance.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Yaani kujivuna kuko na bloquer mtu kujishusha
Pride, it's a barrier to humility and repentance.
na kutubu. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Kinachotusababisha sisi wengi tushinde kutubu, maana tuna majivuno ndani yetu.
What causes many of us to fail to repent because we have pride in us.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Na wakati tunapokuwa na majivuno ndani yetu, yule ambaye yuko anatuongoza msaada wetu anatoka na kuwa pembeni.
And when we have pride in us, the one that leads us as our help, he comes near.
Maana kinachotaka Roho Mtakatifu anapenda aone ndani yako uko mtu ambaye yuko anajishusha na eko open kumwambia sema, Baba unirehemu, unisamehe, nilikutendea dhambi, napenda sasa nirudie kutoka dhambi zangu na nikurudilie wewe.
Because what the Holy Spirit wants, he wants to see in you that you are a humble person and one who is open to say, Father, forgive me, forgive me, I sinned against you. I want to return from my sins and return to you.
Watu sisi wetu wa Kristo wengi juu ya hatua ya kujiinua ya mioyo yetu inatufanya sisi tunashindwa kutambua makosa yetu.
Many Christians, because of pride, it causes us to fail to recognize our wrongs.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Moyo wa kujiinua akwake kunatambua makosa,
A heart that is exalting itself does not recognize wrong,
akwake nakubali kutubu
does not accept repentance and returning to God.
na kumrudilia Mungu wake. Bwana tusaidie sana.
The Lord help us.
Maana kinachoonekana ni kusema kama unaona kama yote uko nafanya kwako iko tu sawa.
For what is found is you feel that everything you are doing, to you everything is fine.
Maana ikiwa kama vile tukisema Wagalatia ambaye kuna tuambia mambo ya matendo ya mwili,
As we read about in Galatians about the flesh,
kwa kuelewa ile matendo ya mwili yote vizuri, mpaka unamulinda Roho Mtakatifu awe rafiki wako wakati wote.
to truly understand the things of the flesh, you must make the Holy Spirit your friend every time.
Lakini ikiwa kama Roho Mtakatifu sio rafiki wako kila wakati wote, majivuno itaenda kuonekana na yeye atakuwa kuangalia pembeni.
But if the Holy Spirit is not your friend, pride will be found in you, and he will look at you by the side.
Bwana turehemu sana.
The Lord have mercy.
Roho ya kujiinua inasababisha kusimamisha mtu ashindwe kutambua ya kama yeye eko katika kosa.
The spirit of pride causes is a barrier to understanding that you have wronged.
Maana katifu ni kutuconvince sisi asema tuko wakosefu.
For the work of the Holy Spirit is to convince us that we are sinners.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Na ukishasikia ndani yako unaanza kufanya vitu vyenye ambao unaamini hata wewe mwenyewe havina sawa, lakini uendelee kuvifanya, ujue ya kama uko mbali na Roho Mtakatifu wa Bwana.
And when you feel in you that you've started to do things that you yourself understand are not good, but yet you continue to do them, know that you are far from the will of God.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Maana mtu mnyenyekevu ni mtu ambaye anakuwa anakubali kila kitu chote juu ya utukufu wa Yesu Kristo.
For a humble person is one who accepts the wrong for the glory of God.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Unakubali kufanya kitu sio juu ya utukufu wako, lakini juu ya utukufu wa Mungu.
You accept to do something, not for your glory, but for the glory of God.
Jina la Bwana wetu libarikiwe.
Praise the name of our Lord.
Maana kujinyenyekeza kumfanya Roho Mtakatifu kutembea katikati ya wana wake.
Because humility causes the Holy Spirit to walk in the midst of his people.
Lakini wakati hatunyenyekee machoni pa Bwana, Roho Mtakatifu kujitenga kwenda mbali nasi.
But when we fail to humble ourselves, the Holy Spirit distances himself from us.
Bwana turumie sana.
The Lord have mercy.
Moyo wa majivuno
A heart of pride
haupendake correction.
does not like correction.
Amen, amen.
Amen.
Haupendake correction.
Despises correction.
Hata wakwambia sema ndugu, ndio najua uko sawa,
Even if they tell you, you say, I know I'm fine.
lakini nasikia Roho Mtakatifu ananiambia nikwambie hivi.
I felt the Holy Spirit told me to tell you this.
Hallelujah.
Amen.
Najua uko sawa, lakini Roho Mtakatifu ananiongoza nikwambie hivi.
I know that you're okay, but the Holy Spirit has led me to tell you this.
Mtu ambaye eko na Roho Mtakatifu wa Mungu,
One who has the Spirit of God,
ikiwa kama Roho Mtakatifu na Roho Mtakatifu bakiambatana pamoja, maneno katikati hakutakuwa tatizo hata moja.
if the Holy Spirit and the Holy Spirit, they come together, there won't be an issue.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Kinacholeta matatizo mengi ni mmoja katika roho na mwingine katika mwili.
But what brings the issue is when one in the Spirit and the other is in the flesh, these two things will never be in alignment.
Hivi vitu viwili havitaambatana pamoja. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Havitatembea pamoja.
They will never coincide.
Maana hakuna uhusiano mzuri katikati ya watu wawili.
For there is no good relation, these two people.
Hakuna uhusiano katikati ya giza na nuru.
There is no relationship between darkness and light.
Na ndiyo sababu inafanya majivuno inatawala ndani ya makanisa.
And that is why it causes pride to continue in the church.
Watu wanafanya giza wanavyotaka kuliko kutii yale ambayo Roho Mtakatifu yuko anazungumza na kanisa.
People do as they please instead of obeying the voice of the Lord to the church.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Maana tunapokuwa mahali hapa,
Because when we are in this place,
shabaha yetu ni kumsikiliza Roho Mtakatifu na kisha kutumika kazi mahali hapa, tuwe tukakutana na Yesu Kristo.
our great purpose is to listen to the Holy Spirit. And after serving God here, we meet Jesus Christ.
Hallelujah.
Amen.
Maana Biblia imetuambia kama ikiwa kama nilipewa bahati ya kupata vitu vya ulimwengu,
For the Bible tells us, if I received everything in the world, everything belongs to me.
kila kitu chote ni changu, kwa urahisi sana nakipata, lakini baadaye unakosa furaha.
I receive it easily, but afterwards, I miss the kingdom.
Sijui kama kile kitu kitaweza kusaidia.
Is that beneficial?
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Moyo wa kujiinua unakuwa kana resist correction ya Roho Mtakatifu.
A heart of pride resist the correction of Jesus Christ.
Maana Roho anaweza kuzungumza na mtu yeyote.
For the Holy Spirit can speak to anyone.
Don't wait mpaka niseme kwa lugha
Don't wait for me to speak in tongues.
wakati Kwambia njoo uniamini kama pastor anasema ukweli, maana eko mwenye kujazwa katika Roho.
When I tell you, and for you to believe that I'm speaking the truth because I'm speaking in tongues.
Haleluya.
Amen.
Roho Mtakatifu azungumza katika kila njia yote.
The Holy Spirit communicates in various ways.
Anaweza kuwa katika njia ya kusema kwa lugha, kwa lugha, kwa lugha, maana tunatukomalisha wakati tunasema kwa lugha.
He can speak to you in tongues, for it edifies us when we speak in tongues.
Na njia nyingine Roho Mtakatifu ongea kwa hekima.
And other times he speaks through wisdom.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wakati Roho Mtakatifu anaongea kwa hekima, nilikuwa napenda Joshua huko Nigeria.
When the Holy Spirit speaks through wisdom, I wanted Joshua back in Nigeria.
Wakati kila wakati wote alikuwa anasema kama wakati Roho Mtakatifu weko nasema, wenye hekima weko nasikia.
Every time he would say this, when the Holy Spirit speaks, the wise listen.
Haleluya.
Amen.
Ilikuwa kana nifariji kila wakati wote.
It would always encourage me,
Asema wakati Roho Mtakatifu weko nazungumza na kanisa,
saying when the Holy Spirit speaks to the church, the wise are listening.
wenye hekima weko nasikia. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Wapendwa katika Kristo, ndani ya kanisa hatukuja kujenga ufalme tofauti.
Beloved in Christ, in the church, we don't come to build another kingdom.
Tumekuja kujenga ufalme wa mbingu.
We come to build the kingdom of heaven.
Na hiyo ufalme wa mbingu ni watu wa mioyo ya unyenyekevu.
And this kingdom of heaven, it is for people who are humble, for those who accept correction, even when they didn't sin.
Watu ambao wako nakubali correction hata wakati hawakukosea mtu mwingine. Kwa nini ambao unakubali correction na wewe kukosa?
Why accept correction when you didn't do a wrong?
Maana unapenda kumfurahisha Roho Mtakatifu kwa ndani yako.
Because you want to glorify the Holy Spirit.
Maana hakuna mtu anaweza kujitetea mwenyewe.
For no one can defend themselves.
Anayetutetea sisi wanadamu ni Roho Mtakatifu.
The one who defends us, men, is the Holy Spirit.
Na ndio kwa maana kwa wakati mmoja nakumbuka katika Biblia kuna sehemu kulikuwa mikokotano katikati ya wale ambao wanapenda kumwabudu Mungu na wengine wanasema hii ya bina vya Mungu, na wengine wanasema hii ya bina vya Mungu.
And that is why in other times, I recall in the Bible, there is a place with quarreling of those who wanted to worship God, saying this was of God, and others say this is not of God.
Bwana tusaidie sana. Sikumbuke ni chikana alisema kama asema uwaache, ikiwa kama ni vya Mungu vitaendelea, kama vina vya Mungu havitaendelea.
I don't remember the verse or the servant of God, but he said, leave them. If it is of God, it will go and prosper. If it is not of God, it will not prosper.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Katika kanisa la Kristo, kama tuko napenda kumuona Yesu Kristo, tuwe na mioyo ya unyenyekevu.
In the Church of Christ, if we want to see Jesus Christ, be humble.
Maana tujinyenyekee kwa mwanadamu ambaye kunaongea na wewe, uko nanyenyekea mbele ya Roho Mtakatifu.
For you, you don't humble before men who speaking to you, but before the Holy Spirit.
Haleluya. Maana anayekorije maisha yetu sio mwanadamu yuko nasimama mbele yako, sio pastor ambaye yuko na kuhubiri, sio mzee ambaye yuko na kushauri, sio kiongozi wa kundi lako yuko na kushauri.
For the one who helps our life is not the human being before you. Is not the pastor that is preaching. Is not the elder that is advising you. Is not the leader of your team that is advising you.
Ni Roho Mtakatifu ambaye alimpaka mafuta ya kufanya kazi, na ndiye ambaye anapewa mamlaka ili apate kukusaidia ukomale katika maisha ambayo iko na linda urafiki wako na Mungu.
But it is the Holy Spirit who anointed them to do the work in the way that they're given authority, that they can guide you and help you mature in life, that guides your relationship and friendship with Jesus.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Kujiinua kuna mbloke Roho Mtakatifu anashindwa nafasi.
Pride blocks the Holy Spirit,
Maana Roho Mtakatifu ni naturi ya Mungu kujinyenyekeza.
for his nature is humility.
Kama Yesu Kristo akukubali kunyenyekea, nani engekuwa mwana wa Mungu?
If Jesus Christ didn't accept to be humble, who would have been called the child of God?
Nani engeokolewa?
Who would have been saved?
Nani alipasha kuwa kuitwa Mkristo?
Who would have been called a Christian?
Ni juu ya unyenyekevu wa Yesu Kristo.
It is because of the humility of Christ.
Wakati Kristo hakukuwa na kosa, bakamwambia sema uko na makosa, lakini akanyenyekea katika mambo yote mpaka mwisho.
When Jesus did not sin, they told him that he had made mistakes, but he was humble in all things.
Biblia imetuambia ya kama akapewa jina ambalo liko juu ya majina yote, ambao kila ulimi mbingu na ulimwengu wanakiri ya kama Yesu Kristo ni Bwana.
Until the end, the Bible says he received a name that is above every other name, that every tongue, heaven and earth, they shall confess that Jesus is Lord.
Ila inamaanisha ya kama moyo mnyenyekevu una matokeo ya kuinuliwa na Mungu.
This means that a heart that is humble breeds exaltation from God.
Haleluya.
Amen.
Tunaposhindwa kunyenyekea, Roho Mtakatifu hujitenga mbali nasi.
When we fail to humble ourselves, the Holy Spirit distances himself.
Bwana turumie sana.
Amen.
Ni kitu cha maana sana tunapasha kuteka akili sana.
It's important that we focus on this.
Na kitu kingine ambacho majivuno ama kujiinua kinafanya,
And the second thing that pride brings,
yani kujiinua kunafanya mtu kujitosheleza, yani anatosheka na yeye mwenyewe.
pride, it causes you to be satisfied with yourself.
Amen, amen.
Amen.
Yani uko self sufficient na vile ambao uko navyo.
You become self-sufficient in what you have.
Ikiwa kama mwanadamu anatosheka, ni kusema hahitaji tena Mungu, hahitaji tena msaada wa Mungu.
If man is self-sufficient, it means they no longer need God. They no longer need the help of God.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Watu wa majivuno wamfanya kama vile wamtaki tena Mungu, na ndio sababu watu wengi wanakuwa kanabarikiwa, watu kuwaombea miaka miaka, akishabarikiwa anaacha na kanisa ya Kristo.
People who are prideful, they act like they don't need God. And that is the reason many people are blessed. And after being prayed for many years, after the blessing, they even leave the church of God.
Kwa nini anaacha?
Why leave the church?
Maana anasikia sema anatosheka, hahitaji tena msaada.
Because they become self-sufficient. They no longer need help.
Niko pesa, niko na nyumba, vitu vyote vinaendelea, nilishasoma masomo, ninafanya vitu vyote, simtaki tena Mungu.
I have money. I have a house. Everything is going well. I am very educated. I'm doing all things. I no longer need God.
Na baadaye unaona wengine wanabadilisha na mafundisho ya neno la Mungu ili
And afterwards, they change the teachings of the Bible.
wewe kunamwambia mambo ya kufanya nini, kumtii Mungu na kuomba juu ya moyo wa majivuno, unasikia kina atakwambia, asema ile maneno Mungu anasema ni maneno ya watu wavivu.
Instead of teaching you about obedience and praying, because of pride, you'll see what they'll tell you. Those are the words for those who are lazy.
Maombi ni maombi ya watu wavivu, asipende kufanya kazi.
Prayer is for those who are lazy and don't like to work.
Si ndio kisi watu wengi wanasemaka?
That's what many people say.
Asema kuomba ni maombi, kazi ya watu wavivu.
That prayer is a work for those who are lazy.
Acha nikwambie, maombi haizuie mwanadamu kufanya kazi.
Let me tell you, prayers does not block you from your job.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Mungu asikiake maombi mpaka nasimama unaniona niko nalalamika, ndio unajua sema niko naomba.
God doesn't just listen to the prayers of those who stand and scream.
Ninaweza kuwa niko natembea, lakini nakumbuka maisha yako.
I can be walking, but I remember my life.
Naanza kuomba Mungu.
And I start to pray to God.
Mungu Baba, kwa nini mama fulani kuna teseka vile?
I said, God, why is this woman suffering?
Bwana msaidie.
God, help them.
Bwana mulinde.
God, protect them.
Ni kusema Mungu wetu eko omniscient, ni Mungu ambaye anajua kile ambacho hata bado hujakitamka katika kinywa chako.
It is to say our God, He is omniscient. He is the God who knows even what you haven't said in your mouth.
Anasikia maombi yako na Mungu anatenda.
He hears your prayers and He answers.
Bwana tusaidie sana. Na njoo kwa maana kwa wakati mmoja mchungaji anaweza kuambia sema, baba niombee,
The Lord help us. That is why at certain periods, the preacher can say, I've already prayed for you.
uwe na imani.
Have faith.
Lakini ni kitu gani ambacho mtu anapenda?
But what is the thing that one wants?
Na hiyo ni alama ya majivuno.
The sign, this is also a sign of pride.
Balisha kuombewa na kuambia tulisha kuombea, lakini huko napenda kuwe manifestation ya kweli kweli, nikuguse, nikusukume, nikufanye hivi, njoo uelewe sema nini nakuombea.
They've already prayed for you and they told you they prayed for you. But you want a true manifestation for you to be touched and pushed and do various things. For me to say that I've prayed for you.
Ni kutokutambua nguvu ya Mungu.
It is not recognizing the power of God.
Hallelujah. Nguvu ya Mungu inatumika kwa watu wa imani tu.
The power of God works with those who have faith.
Maana Kristo alikuwa anawaambia sema uende na mtoto wako amefanya nini? Amepona.
For Jesus would say, go when your child is healed.
Sema ninafurahi. Anarudia nyumbani.
And they say, I rejoice, and they go back home.
Mpaka ingali njiani anakuja sema unaona kwenye kuko habari njema, akukosaki mtu akuja mbio mbio kujulisha.
You see where there is a good news, there's always one who goes fast to tell the news.
Amen, amen.
Amen.
Fasi kuko habari njema, akukosaki mtangazaji.
Where there is good news, there's always an announcer.
Mpaka ungali njiani mtu anakuwa sema mtoto yeye ule yuko anacheza, yeye ule yuko anakula, baba yeye ule yuko anasimama nje yuko anatembea.
You're on the road, someone comes. This child is dancing. This one is eating. He's standing outside and walking.
Asema unasema nini?
You say, what did you say?
Asema yuko anatembea.
They're walking.
Asema oh, maneno ile balinyambia ni ya kweli.
They said these words they told me, they're true.
Banyambia sasa enda pona.
They said, go and you're healed.
Hallelujah.
Amen.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Yaani kujitosheleza, kusikia unajitosha, unatosheka wewe mwenyewe,
Self-sufficiency.
inampush Roho Mtakatifu ambaye ni msaada wako
It distances the Holy Spirit, who's your help, far from you.
kuwa mbali na wewe, maana anajua amuhitaji tena.
For he knows that you no longer need him.
Na ye akiona sema mtu hana anahitaji, anaenda kutafuta muhitaji mwingine.
And when he sees that you don't need him, he finds another person who needs him.
Hallelujah.
Amen.
Usijivune ya kila kitu ambacho unapata.
Don't have pride in everything you have.
Kila wakati yote napendaka watu wa Marekani,
I love Americans every time.
wakati miaka yake inaanza kukomala,
When they reach a certain age, as they get old,
anaanza kusema it is time now ya kujua meaning ya maisha yangu.
they start to say, it is time to know the meaning of my life.
Amen, amen.
Amen.
Wakati ukisikia Marekani kusema kujua meaning ya maisha yake,
When you hear them speaking about the meaningfulness of life,
eko nasema ni vitu gani ambayo napasha kufanya katika ulimwengu huu ambayo itabakia ni historia ya maisha yangu.
they're asking themselves, what kind of things can they do that will be left as a history, as a story of their life?
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Ni kusema wanaanza kutafuta ni nani tuweze kumsaidia, ni wapi tutaweza kudonate makuta yetu.
They start looking at who can help them. Where can I donate my money?
Amen, amen.
Amen.
Njoo niko namaanisha kufanya Meaning ya maisha yako.
Because they want to make their life meaningful.
Bwana tubariki sana.
Amen.
Ni kusema ya kama sisi wanadamu katika ulimwengu vyote ni vya Mungu.
It is to say that as human beings on earth, everything belongs to God.
Hatuna na kitu tutaweza kujivunia.
We have nothing that we can be proud for about.
Amen, amen.
Amen.
Maana ukijivuna kama kweli kweli Mungu ni mwaminifu, akisimama mbele yako sasa vile watu wa kale,
Because if you boast, if truly God is faithful, if he stands before you like in the days of old, he starts to question you.
anaanza kukuswali, utashinda jibu ya kumjibia.
You will fail to give him an answer.
Amen, amen.
Amen.
Ayubu akukosake,
Job did not wrong God.
aliteseka sana, lakini Mungu alianza kumswali maswali ambayo kwa nguvu anashinda kuijibia.
He suffered greatly. But the Lord questioned him hard questions that he couldn't answer.
Na kile Mungu alikuwa anamuomba sema, Ayubu, uwe na moyo wa unyenyekevu.
And what God asked of him is that Job have a humble heart.
Nyenyekea.
Be humble.
Mimi ndimi mpaji.
I am the giver.
Mimi ndimi ambaye iko natoa.
I am the giver.
Haleluya.
And the Amen.
Kitu kikubwa ambacho napasha kunipatia jina lake wewe Kristo, acha liinuliwe.
The great thing is you must exalt the name of Jesus Christ.
Amen, amen. Haleluya. Ni kusema ya kama wakati unapobarikiwa, iwe pepo za wewe sasa kumtafuta Mungu, iwe pepo sasa wewe kumtumikia Mungu sana.
Amen. It is to say that when you are blessed, it should be a purpose to seek God. It should be a purpose and a reason to serve God.
Sio wakati sasa una spend kidogo kanisa.
Not for it to become you spend some at church.
Amen, amen.
Amen.
Kidogo kanisa, lakini nje ni mahoteli, ni vitu mbalimbali.
A little at church. But outside it's hotels and various things.
Unanunua na magari au una nayo kazi.
You even rent cars that you don't need.
Bwana turehemu sana.
The Lord have mercy.
Mungu anakuangalia sema ndio unafaa vizuri cha kujifurahisha,
He'll look at you and say, you're doing good to satisfy yourself.
lakini angalia vizuri ili moyo wa majivuno sikupeleke mbali.
But be careful that the spirit of pride doesn't lead you far.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Sisema sema msifurahishe. Amen.
I'm not saying to not satisfy yourself.
Kama uko na pesa tembea, uende usikie mwili. Unaona kutembea kwenda hako kidogo
If you have money, go out and do certain things, because even that also calms the flesh.
kuna tulizaka mwili. Kama baba anakuambia sema niache kwanza niende hata kuanzia deux jours,
If your husband says, let me go for 2 days vacation, let him go.
mwache aende. Aujue gisa atasikia.
You don't know how they'll feel afterwards.
Kama mama anasema napenda nitembee kwanza fulani kwanza, mwache kwanza aende.
If the wife says, I want to go somewhere, let them go.
Maana aujue gisa atasikia kwenda kwenye alienda.
Because you don't know how they'll feel afterwards.
Atasikia relief mzuri sana.
They'll feel relieved.
Amen, amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kitu kibaya ni kujiinua na kuonekana kama hatumhitaji Mungu wetu.
But pride and self-sufficiency is very bad.
Hallelujah.
Amen.
Na kitu kingine,
And another thing,
majivuno
pride
inaenda kubloke mtu kujishusha kwa mapenzi ya Mungu.
blocks humility in the will of God.
Amen, amen.
Amen.
Maana unajua ya kama kazi ya Roho Mtakatifu ni kuguide wa Kristo ili wapate kufika kukuelewa na kutii mapenzi ya Mungu.
Because you know, the work of the Holy Spirit is to guide Christians that they can arrive, understand, and obey the will of God.
Amen.
Amen.
Ndio kazi ya Roho Mtakatifu.
That is the work of the Holy Spirit.
Kama tuko mwita Roho wa Mungu shuka, sio juu ya ushuka ashuke.
If we say Holy Spirit descend, it's not just for him to come down,
Uwe na maombi leko nasema sema utaamua hii mlima toka uende ujitupe mbali,
that those who pray, you'll tell the mountain to go throw yourself to the river
ama ni kubomola hii nani kiumbashi kipate kuanguka.
or destroy this building and fall down.
Tunamwita Roho Mtakatifu juu apate kutufundisha mapenzi ya Mungu.
But we call the Holy Spirit to teach us the will of God.
Hallelujah.
Amen.
Na ndio kile tuko tunamwitia Roho Mtakatifu aje atufunze mapenzi ya Mungu ni nini.
And that is why we call upon the Holy Spirit to teach us what is the will of God.
Wengine nao wako namuita Roho Mtakatifu maana nafikiri fulani anaonekana saa adui wake,
Many people call upon the Holy Spirit because they think someone else is their enemy.
anaanza kutuma fire, fire in the name of Jesus.
They start sending fire, fire in the name of Jesus.
Uko unatupia moto mwenzako,
You're throwing fire at your neighbor.
na wakati unasikia sema alianguka na gari,
And when you hear they've got in a car accident, you say, the Lord has answered my prayers.
Mungu anasikia maombi yako. Ni kweli Mungu anasikia maombi yako?
Has the Lord truly answered your prayers?
Shabaha ya Yesu Kristo ni kuua watu.
Is the purpose of the Holy Spirit to kill?
Yesu Kristo hana muuaji.
Jesus Christ is not a murderer.
Kile Mungu yuko na kuomba kama ulikuwa mtu mvumilivu na mnyenyekevu, ni kutengeneza na ndugu yako.
If you are a humble person, the Lord asks of you to reconcile with your neighbor.
Wewe muone rafiki yako, mwambie rafiki yangu, naona kuna mambo ambayo haiendeke katikati yetu.
Go see your friend. Say, my friend, I see there's certain things that are not going well between us.
Tulikuwa warafiki lakini naona sasa urafiki wetu unapunguka.
We used to be friends, but now our friendship has gone down.
Ni kitu kana ambacho hakiendeke vizuri.
What is not going well?
Wakati uko nafanya vile, unajua sema unatimiza mapenzi ya Mungu.
When you do this, know you are doing the will of God.
Hallelujah.
Amen.
Maana unakifanya sio wewe Mwenyewe, lakini ni Roho Mtakatifu anakuongoza kutimiza kile kitu.
Because you're making not just yourself, but you're letting the Holy Spirit lead you to do that will.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Lakini ikiwa majivuno iko naenda naonekana,
But if pride is in you, it causes many people
inawafanya wengi kutokutambua presence na authority ya Roho ya Mungu
to not recognize the presence and the authority of God in our lives.
ndani ya maisha yetu. Amen, amen.
Amen.
Na kama uko na resist Roho Mtakatifu,
And when you resist the Holy Spirit,
Roho Mtakatifu asemake uongo.
He does not lie.
Wakati unaanza tu kusoma Biblia,
When you start to read the Bible, many times
mara mingi utajibunka na mambo ambaye iko kinyume na yenye ambayo mapenzi ya Mungu.
you'll find other things that seem to be far from the will of God.
Roho Mtakatifu anaanza kufundisha pa écriture, hata unafungula tu Biblia, Roho Mtakatifu anakuwaka na mateatre unaona.
If you open, the Holy Spirit plays games.
Wewe uko unasema leo nitafungula tu Biblia nisome mbu.
You open the Bible
Unafika paka pa mambo yako.
and you find things that are speaking about you.
Anaanza kuambia sema unakosa.
He starts to say you have sinned.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Na ndio kwa maana watu wengi hata kwa social media, mtu iko na makali shashirika.
That's why many people on social medias, they're very angry.
Mambo ilikuwa anafanya kama ni mambo ilimtokea nyumbani.
Maybe something happened back home.
Najua unaona social media ndio iko mubaya.
I know social media is bad in a certain way, but there are other times it is a place of entertainment.
Lakini kuna wakati mwingine inakuwa ni nafasi ya kuchekesha tu. Hallelujah.
Amen.
Yaani unaangalia tu kitu unaanguka unacheka, hata ulikuwa na hasira kwanza inakupotea kwanza.
You look at something and it just makes you laugh. Even if you were angry, you forget about it.
Unacheka sana. Lakini kuna mwingine na yeye anaenda kwa juu ya hasira,
But another person goes there because of anger,
eko natafuta mwalimu wa kumfundisha.
looking for someone to teach them.
Na baada unakuta mwalimu eko nafundisha kontra yenye unafanya.
And then you find a teacher teaching contrary to what you did.
Boom, mpaka pale maneno ambayo eko nasema iko kontra ile ambayo unafikiri.
The things that they're saying is contrary to what you thought.
Unaona kile utafanya? Oh, mupitishe huyu simtaki.
What you'll do is move past them, scroll past them, saying they're speaking things that I don't want.
Niko nahitaji yule nasema mambo ambayo ninataka mimi. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Ile yote ni kusema kama Roho Mtakatifu ana njia mingi ya kutufundisha juu ya kutii mapenzi, ya kutimiza mapenzi ya Mungu wetu.
All that is to say the Holy Spirit has many ways to teach us to follow the will of God.
Amen, amen.
Amen.
Ambaye ana roho ya unyenyekevu
One who lacks the heart of humility
atakuwa eko naelewa mapenzi ya Mungu wetu.
will not understand the will of our God.
Na kitu kingine, majivuno iko na bloque flow, kumwajika kwa neema ya Mungu wetu.
And this other thing, pride blocks the flow of the grace of God.
Amen, amen.
Amen.
Kujiinua, kusimamisha kumwajika kwa neema ya Mungu wetu juu ya maisha yetu.
Pride, it blocks the flow of the grace of God in our life.
Amen, amen.
Amen.
Hakuna kitu ambacho kinaweza kusimamisha neema ya Bwana kuonekana juu ya maisha yetu ikiwa kama tuko watu wa majivuno.
There's nothing that can stop the grace of God if we are people of pride.
Wakati tuko na majivuno,
When we have pride,
yani tunaamini ya kama sisi tunastahili kuwa na vitu vizuri zaidi
we believe that we are worthy to have great things
na kuganye success mu maisha
and have success in our lives without recognizing
bila kutambua ya kama vile vyote ambao unavipata
that everything you have is by the grace of God.
ni neema ya Mungu wetu. Amen, amen.
Amen.
Kila kitu tuko nacho ni neema ya Yesu Kristo.
Everything you have is by the grace of Jesus Christ.
Lakini mtu wa majivuno ataanza kujivunia ye mwenyewe.
But a prideful person will begin to boast.
Ninavipata ni kwa nguvu yangu, ni kwa mkono wangu ambao ninavipata, ni kwa uwezo wangu ninafanya kazi, na njoo kwa maana niko kwa siku ya leo.
I received this by my own strength. It is by my own hand that I received this. By my own strength I work. That is why I am the way I am today.
Ujue ya kama wewe uko mtu wa majivuno.
Know that you are a boastful person.
Ujue ya kama wewe uko napenda sasa kusimamisha ile neema ambayo ilikuwa inamwanjika ndani ya maisha yako
Know that you want to stop the flowing of the grace of God, for it to stop.
ipate kusimama. Lakini wanyenyekevu Mungu huwainua na madirisha ya mbingu iko wazi, anaanza kumwanga neema yake.
But the humble, the Lord exalts them, and the floodgates of heaven are open. He begins to pour out his blessings.
Na kitu cha mwisho, majivuno iko na create division na conflict.
And lastly, pride creates division and conflicts.
Bwana tusaidie sana.
The Lord help us.
Imagine kanisa ya Kristo
Imagine the Church of Christ.
inakuwa naitwa pango la wanyang'anyi.
It's called a den of robbers.
Sababu gani?
Why?
Maana katikati ya wanaomuita Yesu Kristo,
Because among believers,
wale ambao wanamtafuta Roho Mtakatifu
those who seek the Holy Spirit,
hawana katika umoja,
they're not in unity.
weko divise.
They're divided.
Na wakati watu wanakuwa divise,
And when people are divided,
Roho wa Mungu akaeke mahali pale.
The Holy Spirit is not in that place.
Roho wa Mungu anakaa mahali ambapo watu wako katika umoja.
The Holy Spirit dwells among people with unity.
Roho wa Mungu anatembea katikati ya vinara viko na waka.
He walks among lights that are lighting.
Roho Mtakatifu atembeaka sehemu ya watu ambao wanachukiana.
The Holy Spirit does not dwell among those with hate.
Bwana tusaidie sana.
The Lord help us.
Roho Mtakatifu anasaidia mwanadamu
The Holy Spirit helps human beings
juu ya kutambua watu wengine,
recognize the value of other people,
kuwa na heshima na watu wengine,
to respect other people,
kuwa na huruma na watu wengine,
to have mercy on other people,
na kustop kujaji watu bila sababu.
and to stop judging other people without a cause.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Maana shabaha ya Yesu Kristo,
For the purpose of Jesus Christ,
Mungu hakumtuma mwanaye katika ulimwengu
God didn't send his Son in the world to condemn the world,
juu ya kuhukumu ulimwengu, lakini ulimwengu upate kuokolewa kupitia yeye.
but that the world can be saved through him.
Ikiwa kama sisi tuko katika division,
If we are in division,
lakini tuko namuita Yesu Kristo.
but we call upon Jesus Christ, Jesus Christ, you are our Father.
Yesu Kristo, wewe ndiye baba yetu, wewe ndiyo kiongozi wangu, wewe ndiyo mlinzi wangu, wewe ndiyo mwalimu wangu.
You are my leader. You are my protector. You are my teacher.
Lakini ndani ya moyo wako muko division, muko conflict.
But in your heart is division, is conflict.
Hakuna mhusiano katikati yako wewe na Roho Mtakatifu.
There is no relationship between you and the Holy Spirit.
Na Roho Mtakatifu akishaona hiyo hali ndani yako,
When the Holy Spirit finds this nature in you, he distances himself from you.
ujitenga mbali na wewe. Bwana tusaidie sana.
The Lord help us.
Majivuno inamfanya mwanadamu, yani anakuwa mtu wa kutakia paka majivuno, kutengana na kutokuleta salama.
Pride causes men to always bring division and lacking peace.
Hiyo sio kazi ya Roho Mtakatifu.
That is not the work of the Holy Spirit.
Roho Mtakatifu utafuta salama.
The Holy Spirit seeks peace.
Roho Mtakatifu utafuta umoja.
The Holy Spirit wants unity.
Roho Mtakatifu utafuta sisi watu kutembea katika njia moja.
He wants all of us to walk in one path.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Roho Mtakatifu analeta yani kufoster love, yani na umoja na kuwa na compassion na watu wengine, kuwa na huruma ya watu wengine.
The Holy Spirit fosters love, compassion, and mercy upon other people.
Kama upende watu wengine, ujue kama Roho Mtakatifu yuko mbali na wewe.
If you don't love other people, know the Holy Spirit has distanced himself from you.
Bwana tusaidie sana.
The Lord help us.
Sikupenda tusome maneno mengi juu ya muda.
We don't want to read too much because of time.
Hallelujah. Na njoo kwa maana niko nashuka tu bure bila kuwasomesha.
Amen. And that is why I'm going without reading.
Jina la Bwana wetu libarikiwe.
Praise the name of our Lord.
Roho ya majivuno
The spirit of pride
inaleta matengano
brings division
na iko na bloke kazi ya Roho Mtakatifu ndani ya maisha yako.
and blocks the works of the Holy Spirit in us.
Lakini Roho Mtakatifu na kazi yake
But the Holy Spirit and his work
ni kuleta harmony katikati ya watu.
is to bring harmony among people.
Na ndio kwa maana kisha mitume kupokea Roho Mtakatifu,
That's why after the disciples received the Holy Spirit, they all dwelled in unity, in breaking bread together, without having sorrow.
wote walidumu katika umoja, katika kuvunja mkate bila kuwa na manunguniko. Kama vile tulisema ya kama gossip ndio ilikuwa kitu cha kwanza, ndio vile
As the first thing we spoke about was gossip.
gossip, kugossip hakumsaidia Roho Mtakatifu.
Gossiping does not help the Holy Spirit.
Kuko na mfano Roho Mtakatifu kwenda mbali na sisi.
It distances the Holy Spirit from us.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Kwa kumaliza ni kusema kama
To conclude,
majivuno iko na créer environnement ambayo
pride creates an environment
ailete hospitalite kwa Roho Mtakatifu,
that does not bring hospitality to the Holy Spirit,
ambayo haimkaribishe Roho Mtakatifu.
does not welcome the Holy Spirit.
Kazi ya Roho Mtakatifu iko napiganisha sana sisi wa Kristo tuwe na moyo mnyenyekevu,
The work of the Holy Spirit, he wants us to be humble,
tuwe na moyo mwenye kufunguka
to have an open mind,
ya kumwachilia Mungu wetu apate kutuongoza.
to allow the Holy Spirit to guide us.
Wapendwa katika Kristo,
Beloved in Christ,
katika hii mambo yote ambayo tunazungumzia hapa, hivi vitu hivi mnane,
in everything we've discussed here, in all these 8 points, and there are other various reasons,
na kuko masababu mengine mengine, lakini hii vitu binane ambavyo tulienda kuvizungumzia,
but these 8 things that we've talked about, know that
ujue ya kama vitu ambavyo viko namfanya Roho Mtakatifu apate kushindwa kutumika kazi ndani ya maisha yetu.
There are characters that distance the Holy Spirit in our lives.
Kama tunapenda miujiza ifanyike ndani ya kanisa hili,
If we want miracles to happen in this church,
tutengane na vitu kama hivi.
we must distance ourselves from these things.
Kama tunapenda Roho Mtakatifu afanye makubwa ndani ya kanisa letu,
If we want the Holy Spirit to do wonders in this church, we have to distance ourselves from these things.
tutengane na mambo kama haya. Tuwe watu ambao weko natamani kuwa katika umoja, watu ambao weko natamani mapenzi ya Mungu, watu weko natamani kuwa na Kristo, kumfanya kuwa rafiki kuliko vitu vingine, watu weko na unyenyekevu hata katika mambo kidogo.
Be people who desire unity. People who desire the will of God. People who desire to make Christ a friend more than anything. People who have humility even in small things.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Nakumbuka
I recall
mzazi wangu kila wakati wote,
a parent of mine.
yani alikuwa ni mshauri mkubwa sana.
He was a great advisor.
Hallelujah.
Amen.
Kama leo niko mtumishi wa Mungu,
If today I'm a servant of God, it's because of my parents.
ni grâce ya mzazi. Il est un bon éducateur.
He was a great man.
Ni mwalimu mkubwa sana ambaye anajua kufunza watu kutembea katika mapenzi ya Mungu.
He was a great teacher who knows to teach people to walk in the will of God.
Baba yangu hakuwa anatupakala mafuta
My father would not just cover things up because we were children of a pastor.
juu tuko watoto stere. Hallelujah.
Amen.
Ikiwa kumkosa atakwambia uko wrong.
If you were in the wrong, he will tell you that you are wrong.
Na ukikatala atakwambia tena sema uko wrong.
And if you refuse, he will tell you again that you are wrong.
Ukikatala mara tena anakwambia sema uko wrong.
If you refuse again, he will tell you for the third time you're wrong.
Mpaka wakati unaenda kwa wewe mwenyewe
Until the time you come to a realization, you start to think about what you did.
unaanza kufikiria kwa kile ulifanya. Mungu alikuwa ananisaidia kwa wakati mmoja.
Truly, one time he helped me.
Narudia.
I returned.
Papa, najua niko wrong.
Father, I know I'm wrong.
Amen, amen.
Amen.
Sasa nikishasema niko wrong, kitu nilikuwa nasikia ni salama katika moyo wangu.
When I say I'm wrong, what I felt in me was peace.
Nasikia peace inaingia ndani ya moyo wangu.
I felt peace enter my heart because I was accepting the wrong.
Juu nilikuwa nashuhudia uongo, lakini wakati natambua ya kama
When I understood that I was accepting the wrong,
nilikuwa nashuhudia uongo, Roho Mtakatifu akuja kuleta salama ndani ya moyo wangu.
the Holy Spirit would bring peace in me.
Amen, amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Na njoo kwa maana hata nyinyi watoto,
And that is why even for children,
wazazi wanaweza kusema maneno moja
parents can say certain things and make them seem like as if they're foolish.
inaonekana ya upumbavu. Ujue ya kama Roho Mtakatifu yuko anatumika na wao.
But no, the Holy Spirit is using them.
Walishapita mwile maisha ambayo wewe bado yapita.
They've already gone through that life that you have not yet gone through.
Na njoo kwa maana wako nafanya vile.
And that is why they're doing what they're doing.
Amen, amen.
Amen.
Kama nakukinga kufanya fanya au usifanye hivi,
If they tell you do this and don't do that,
bana jua kenye beko na maanisha.
they know what they're talking about.
Lakini ikiwa kama tuko watu wenye kujazwa na Roho Mtakatifu,
But if we're people who are filled by the Holy Spirit,
hatutapigana kwa vitu wenye ambavyo
we won't fight against things
amekusaidia kudumu katika mapenzi ya Mungu wako.
that don't help us dwell in the will of God.
Amen. Kanisa la Bwana,
Amen, Church of God.
tuwe wanyenyekevu mbele ya Roho Mtakatifu.
Let's be humble before the Holy Spirit.
Tumwache atumike ndani yetu, afanye kazi ndani ya maisha yetu, awe kiongozi wetu.
Allow Him to work in us. Allow Him to work in our lives, to be our leader.
Nyenyekea hata kwa sauti yenye ambayo kuna wakati mmoja unakuwa unanyenyekea juu ya utukufu tu wa Mungu wetu.
There's a time you humble yourself just for the glory of God.
Amen.
Amen.
Kufanya vitu tu juu ya utukufu umrudie Mungu wako.
You do something just so the glory can return to God.
Sio kusema unatenda dhambi, lakini juu ya kunyenyekea tu mbele ya Yesu Kristo.
Not to say that you've sinned, but just as a form of humility before God.
Nasema Baba,
Say, Father,
ninakuomba unifanye kile ambacho unapenda mimi niwe.
I pray that you mold me into what you want me to be.
Amen, amen.
Amen.
Hiyo ndio roho ya Wakristo.
That is the spirit of a Christian.
Mkristo anakuwaka hali yake wakati wanamkorije,
A Christian doesn't weep in the time of correction.
atompo lake wakati wanamwambia sema hiki kitu ni kibaya.
They don't look to the side when they tell them this is a bad thing you did.
Kitu cha kwanza, mtu wa roho ya Mkristo
A person who is a Christian, they must be humble.
ni mnyenyekevu. Wakati hata wanakushauri, kitu cha kwanza mtu anayeongozwa na Roho Mtakatifu atashukuru kwanza.
Even when they advise you, one who is led by the Spirit will give thanks first, saying, I thank you for the advice you gave me.
Ninashukuru kwa mashauri ambayo unaniletea, nitaifanyia kazi.
I will work on it.
Amen, amen.
Amen. I will work on it.
Nitaifanyia kazi. Na wewe unaenda kunyumbani unafikiria,
And you go home and think about it.
Unapima kwanza, sema kumbe acha Baba nifuate katika hiyo njia.
You try, let me follow this path and see.
Kama ni vya Mungu vitaendelea, vitaendelea.
If it is of God, it will prosper.
Kama vile vya Mungu tena havitaendelea, havitaendelea.
If it's not of God, it will not prosper.
Lakini unamwacha Roho Mtakatifu kufanya kazi ndani ya maisha yako.
Let the Holy Spirit lead me and work in me.
Hallelujah.
Amen.
Hiyo ndicho ambacho Mungu anapenda kuona ndani yetu.
That's what the Lord wants to see in us.
Ukiwa kijana, ukiwa mko mkubwa, kuna vitu ambavyo unapenda kutimiza juu ya mapenzi yako.
If you are a young person, if you are old, there are other things that you want to do to satisfy yourself.
Lakini unaona sasa kuna vitu ambavyo viko napingana sana, viko na kupiga piga sana kwa hiyo maneno yale.
But you see certain oppositions.
Kuna wakati wa ku step back first.
There's a time to take a step back.
Nifikiri mara tena.
Think about it again.
Niangalie jinsi ya kuchukua hatua mpya
And then try to take another step to walk with Jesus.
juu ya kutembea na Yesu Kristo. Amen, amen.
Amen.
Hapana na kushauri.
Now when you're advised,
Kisha kesho nasikia mzee mwingine anaweza kusema, baba nasikia sasa ile shauri ulimshauri mtoto vilikuwa namna gani?
tomorrow you say that advice you advised this person, why?
Mchungaji alikushauri mambo kidogo.
The pastor advised you small things.
Mtu mwingine anatoka kwa kumuuliza mchungaji, sasa ulienda kumshauri mtoto namna gani?
And someone else comes, why did you advise this child this?
Mzee akikushauri sasa kwa nini nani mambo inatoka?
If someone else advised you, an elder,
Kuna wakati mwingine unakuwa ni wakati wa kupokea na mkaribishe Roho Mtakatifu.
there are other times that is a time to receive and welcome the Holy Spirit.
Hallelujah.
Amen.
Sio kuchukua yako, sio kuchukua nguvu yako, lakini unayefanya juu ya wewe kushuka,
Not to take your authority or your will, not to take your agency and strength, but you do it so that you can humble yourself, that he can be exalted.
yeye apate kuinuka, na yeye akiinuka na wewe unainuliwa.
And when he is exalted, you will also be exalted.
Amen, amen.
Amen.
Nacho kitu cha maana sana.
And that is important.
Tuwe tu wanyenyekevu mbele ya Roho Mtakatifu na tuwe na upendo.
Let us be humble before the Holy Spirit and have love.
Usiangalie mwenzako katika macho unaanza kumpatia majina ambayo na yake.
Don't look at your neighbor with your eyes and start giving them names that don't belong to them.
Ni ndugu yako.
They are your neighbor.
Hata kama haonekani vizuri, mkumbatie na moyo wa upendo.
Even if they don't look well, embrace them with a heart of love.
Hawezi kufundisha mtu ambaye yuko mbali na wewe.
You won't teach someone who's far from you.
Kama unapenda mtu aelewe Yesu Kristo, mkaribishe na Yesu Kristo.
If you want someone to understand Jesus, you must embrace them with Jesus.
Amen, amen.
Amen.
Ukimpuuza mbali
If you throw them to the side and the biblical principles, that person won't know the biblical principles.
na maprinsipe biblike, na yeye mtu bado hajajua maprinsipe biblike, ule mtu unampoteza.
You're losing that person.
Hallelujah.
Amen.
Kumbe acha Bwana wetu atusaidie.
May our God help us.
Tujitenge na mambo yote ambayo kunamfanya Roho Mtakatifu
Separate ourselves from things that causes the Holy Spirit to distance himself.
anakuwa mbali nasi. Acha Mungu awabariki na bariki neno lake.
May God bless you and bless his word.
Asante.